Mwambieni mkurugenzi asimame vizuri. Nazungumza tena, mwambie mkurugenzi asimame vizuri, hayuko vizuri, si mnanielewa? Hayuko vizuri, ashirikiane na wenzake, ashirikiane na chama ili mambo yaweze kufanya nini, kwenda vizuri. Mimi hakuna niliyomuuliza, lakini ni mimi mwenyewe nafanya kazi yangu, najua, naelewa, na nimewashtua tu wapata wenzangu wanashangaa nimelipata wapi. Mwambieni mkurugenzi afanye kazi yake vizuri kwa kushirikiana na wenzake. Basi sisi wenye ilani tusimame imara kuhakikisha tunasimamia miradi hii ili iende vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan anahangaika kutafuta hizi fedha, sio zifike huku zinachezewa. Ni waombe kila kundi lilienda kwenye eneo lake, yale mambo ambayo wameyakuta huko ni vizuri tukaendelea kuyafanyia marekebisho sehemu ambazo zimeonekana zina hitilafu, lakini sehemu ambazo zimekwenda vizuri tunawapongeza sana, na si sehemu nyingi ambazo zimekutana kuna hitilafu kidogo, ni ndogo ndogo tu, ni mambo ya kurekebisha, bali tunawapongezeni kwa ushirikiano na mshikamano. Kikubwa nachokiomba, miradi inapoenda kwenye kijiji vizuri, viongozi wa vijiji hivyo wakajua, viongozi wa chama wakajua kwamba kuna mradi unaenda pale kwenye kile kijiji, ili hawa viongozi wa chama wao ndio wenye watu waweze kuwaambia watu wao, hata kama wataarifiwa kwenye kijiji ili waweze kujua na kuendelea kuusimamia mradi huo. Msipowaambia wanakaa pembeni,